Na mtazamaji, karibu ni wasaa kuangaza habari za michezo na burudani. Langu jina ni Esther Mtebe. Tuanze kwa habari za michezo kitaifa. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeandika historia kwa kutinga fainali ya AFCON Under 17 baada ya kuiondoa Misri kwa penati 4-3 kufuatia sare ya bila kufungana katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa Rabat nchini Morocco. Kocha wa timu hiyo Elieneza Nsangazelu amesema Watanzania wanapaswa kujivunia mafanikio hayo na kuendelea kuwapa sapoti vijana hao, huku golikipa Haji Ali nahodha Kasim Juma pamoja na Isa Chole wamewashukuru Watanzania kwa dua, huku wakiahidi kupambana kutwaa ubingwa.
Strategy yetu ilikuwa kwanza dakika za kwanza 10 za kwanza ilikuwa kuhakikisha kwa hatufungwi magoli, kwa sababu mechi mbili zilizopita tumefungwa magoli dakika 10 za kwanza. Kwa hiyo uliona tulikuwa tuna balance ya watu sita na watu wanne peke yake ndio wakawa wanashambulia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nasema tumeanza hapa, lakini huko mbele tunakwendea World Cup, maana yake wajiandae, kwa sababu hatutaenda kinyonge. Tutaenda maana yake tutaenda kama watu ambao ni wachezaji wakubwa na tutaweza kufanya vyema sana. Nafikiri Watanzania wanapaswa kujivunia vijana wao, nafikiri wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo muhimu ni kuendelea kuwapa support kama tulivyosema kuanzia mwanzo, bado vijana wanawategemea wao kwa nyuma yao.
Nilikuwa nafikiria kuipeleka timu fainali. Kati ya kwanza baada ya kufungwa sikutoka mchezoni. Nilienda pale nikatumia akili, nikamsoma wapinzani, Mungu akanisaidia mpaka nimeweza kufanikisha kutoa penalti mbili na tumeenda hatua inayofuata.
Kufikisha timu kwenye hatua nzuri, hatua ya fainali ni jambo zuri kwa kweli, kama kuwa kiongozi wa timu alafu kufikisha timu fainali, kwa ni jambo zuri na furaha sana, furaha sana.
Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kuchukua tunzo hii ni ya pili kwangu. Kwa level kama hii, hatua kama hizi kuchukua mara mbili sio kitu kidogo. Wachezaji tupo wengi, kila mtu anaonyesha uwezo wake, ila Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Namshukuru Mwenyezi Mungu hicho nilichokipata, alhamdulillah rabbil alamin.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuonesha dhamira ya kuendeleza soka la vijana nchini baada ya kutoa maelekezo kuwa wachezaji wa timu ya taifa vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys watapelekwa katika akademi za kimataifa mara baada ya mashindano ya AFCON 2027 kwa ajili ya kujiandaa na Kombe la Dunia 2030. Haya yamebainishwa leo jijini Dodoma bungeni, ambapo bunge limepitisha azimio maalum la kuipongeza Serengeti Boys kwa kufuzu kucheza fainali ya AFCON 2026 pamoja na kukata tiketi ya kushiriki Kombe la Dunia, jambo lililoendelea kuamsha ari na furaha kubwa kwa Watanzania. Aidha, serikali imeeleza kuwa siku ya Jumanne Juni 2 mwaka huu kila mkoa utaweka luninga kubwa katika maeneo mbalimbali ili kuwapa wananchi nafasi ya kushuhudia mchezo wa fainali ya AFCON Under 17 kati ya Serengeti Boys dhidi ya Senegal.
Azimio la Bunge la kuipongeza timu ya taifa ya vijana wanaume chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kwa kufuzu fainali za AFCON na kukata tiketi ya kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia la vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2026.
Naungana na waheshimiwa wabunge wote kwa pongezi walizompa, na kwa kweli anastahili kwa kazi nzuri njema aliyoifanya. Vijana hawa wote walioonyesha uwezo mkubwa na kuhakikisha kwamba wanaibeba bendera ya taifa kwa kuitoa Egypt na kwenda Jumanne kucheza na timu ya Senegal watakapomaliza AFCON ya 2027. Anataka vijana hawa wote wawekwe kambi kwa ajili ya maandalizi ya 2030 Tanzania kushiriki World Cup. Na mimi naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wakuu wa mikoa, siku ya Jumanne vijana hawa Serengeti Boys watakuwa wanacheza na timu ya Senegal. Basi kila mkoa kwa kuwaunga mkono tuweke skrini kubwa kuangalia heshima inayojengwa na vijana wetu wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuweka hamasa.
Msemaji wa timu ya taifa ya mpira wa miguu Haji Sunday Manara amewaasa Watanzania kuungana ili kufanikisha maendeleo ya timu za taifa, hususan kipindi hiki ambacho Tanzania inaendelea kushuhudia mafanikio makubwa ya timu mbalimbali za taifa, jambo ambalo linaashiria maendeleo makubwa. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Haji Manara ametoa wito huo katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari za michezo mara baada ya kuteuliwa kuwa msemaji wa timu za mpira wa miguu za taifa, jambo ambalo litasaidia kuinua soka la Tanzania kwa siku za usoni.
Kila Mtanzania aone timu ya taifa ni yake. Timu hizi za taifa zinatuondolea tofauti za kikabila, zinatuondolea tofauti za kidini, za kikanda, za eneo tunalotoka, za rangi, za jinsia. When it comes kwenye national team, kila kitu kinakuwa kiko pembeni.
Katika hatua nyingine, Haji Manara ametoa ufafanuzi wa namna atakavyofanya kazi bila kuingilia majukumu ya kuisemea TFF sambamba na taasisi nyingine kama ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanadhania. Nicodem Arajiga, Channel 10 Michezo.
Asante Nicodem Arajiga kwa taarifa hiyo. Kwingineko, kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Miguel Gamondi amewaongoza wachezaji wawili kutoka timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17 kujiunga na Taifa Stars ambayo ipo kambini kwa ajili ya michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya mataifa ya Rwanda na Uganda. Akitangaza taarifa hiyo, afisa habari wa mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Clifford Mario Ndimbo ameyataja majina yaliyoongezwa ni Kasim Juma na Rukmani Mbalasalu ambao watajiunga mara baada ya mchezo wa fainali wa AFCON Under 17 Juni 2.
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Miguel Gamondi amewaongeza kwenye kikosi wachezaji wawili kutoka kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 17 Serengeti Boys, Lukman Mbalasalu pamoja na Kasim Juma kwenye kikosi ambacho kitacheza michezo miwili kwenye kalenda ya FIFA. Wachezaji hawa wataripoti kambini baada ya mchezo wao wa fainali ambao watacheza fainali ya AFCON chini ya miaka 17 ambako watacheza dhidi ya Senegal Juni 2. Kwa hiyo baada ya hapo wataungana na kikosi hicho cha timu ya taifa. Wachezaji wengine wa Taifa Stars wenyewe watajiunga na kikosi leo jioni, lakini pale Marrakesh Morocco ndiko ambako michezo hiyo miwili itachezwa. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Juni 5 dhidi ya Uganda na mchezo wa pili utakuwa dhidi ya Rwanda ambao utachezwa Juni 9.
Kwingineko, timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls imeendelea na mazoezi jijini Pretoria katika uwanja wa chuo cha Tuks kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Afrika Kusini utakaochezwa kesho Mei 31 katika uwanja wa Lucas Moripe. Aidha, mkuu wa msafara wa timu hiyo ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Somoe Ngitu amesema kikosi kipo katika hali nzuri na wachezaji wana morali kubwa kuelekea mchezo huo muhimu.
Tuko hapa kwa ajili ya kumalizia dakika 45 zingine. Sisi tunasema mechi ya kwanza ambayo tulicheza Zanzibar ni dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili ambazo ndio muhimu mpira kipindi cha pili tunazimalizia hapa Pretoria. Na kiukweli tuwaondoe hofu wa Tanzania, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Tumekuwa tukifanya maajabu makubwa sana, na hii ni kutokana na uwezo wetu. Ukiangalia ni kweli tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini hatukuwa chini, timu ilikuwa vizuri. Waliwahi kutumia makosa yetu, lakini pia walitustadi vizuri, na sisi kupitia mchezo ule tumepokea vitu vingi sana ambavyo hatukuwa navyo.
Wadau wa michezo kutoka mkoani Tabora, Mema Afrika, wamezindua programu ya Vijana Space Shule za sekondari za Margaret Sita, Ukombozi na Imara zilizopo wilayani Urambo kwa lengo la kuibua vipaji, kukuza bunifu na kuendeleza sekta ya habari kwa vijana wa shule hizo ambao vipaji vyao vitaibuliwa na kuendelezwa katika majukwaa hayo bila kuathiri muda wa masomo. Mwandishi wetu Adela Moses kutoka mkoani Tabora anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa taasisi ya Mema Afrika Bwana Hassan Kiungi anaeleza dhamira ya kuanzisha jambo hilo.
Lengo kubwa ya majukwaa ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaonyesha nini ambacho wanaweza kukifanya kwa dunia, kwamba tunaweza kuviendeleza vipi. Kwanza ni kuweza kuwa connect na majukwaa ambayo ni makubwa zaidi pia duniani.
Kuna changamoto sana upatikanaji wa ajira, hivyo vijana watumie fursa hii waweze kujitafuta kwenye zile ndoto zao ambazo walizokuwa wakiziota. Kuna vijana wengi sana wapo mtaani, kuna vijana wengi sana wapo mashuleni ambako wana vipaji lakini hawajui ni wapi wanavipeleka. Kupitia jukwaa hili ni muda sasa vijana waweze kuamka, waweze kutumia fursa hii.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Urambo, katibu tawala wa wilaya hiyo Innocent Msena anatoa kauli ya serikali.
Wito wangu kwenu, tumekuwa na changamoto katika nchi yetu. Watu wanakuja wanaonyesha wana nia nzuri, lakini kupitia kwenye hiyo nia nzuri wanakuja kutuharibia utamaduni na maadili ya nchi yetu. Taasisi yako ijiepushe na kutumia kuja na programu ambazo zinaenda kuharibu maadili ya Mtanzania.
Shukrani kwa viongozi wetu, walimu wetu kwa ushirikiano wenu, hasa kwa hii programu ya MEMA.
Naam, taarifa hiyo ya Adela Moses inatokea utuo habari za michezo kitaifa, na sasa tuungane na msimulizi wetu atujuze kwa habari za michezo kimataifa.
Mcheza tenis namba 1 duniani Jannik Sinner ameaga mashindano ya French Open baada ya kupoteza mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Juan Manuel Cerundolo katika mechi iliyotikisa ulimwengu wa tenis siku ya jana. Sinner alianza mchezo huo kwa ubora mkubwa na kuonekana kuwa katika nafasi nzuri ya kusonga mbele baada ya kuongoza kwa seti 2 na mchezo mmoja. Hata hivyo, hali ya uchovu pamoja na matatizo ya mwili vilianza kumwathiri kadri mchezo ulivyokuwa unaendelea, jambo lilompa nafasi Cerundolo kurejea kwa nguvu na kugeuza matokeo. Cerundolo alionyesha utulivu mkubwa na mapambano ya hali ya juu kabla ya kufanikiwa kuibuka na ushindi uliowashangaza mashabiki wengi wa tenis duniani, huku ukiwa moja ya matokeo makubwa zaidi kwenye French Open mwaka huu. Kuondolewa kwa Sinner sasa kunafungua zaidi ushindani wa ubingwa wa Roland Garros, ambapo mastaa kama Novak Djokovic, Casper Ruud na Alexander Zverev wanaendelea kupewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika hatua za mwisho za mashindano hayo makubwa ya Grand Slam. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Shukrani Kenny Malila, na ndivyo ambavyo anatamatika kwenye habari za michezo kimataifa, na ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwa habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Leo ni Ijumaa, Furahi Day. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha siku yako unaimaliza kwa kufurahi, kwa sababu furaha inaongeza uhai. Naitwa Esther Mtebe.